Asubuhi ya leo tukaitishe msamaha, tukamwambie Jehova, tunahitaji msamaha wako. Najua kwamba kuna mwanamke mmoja, ukisoma katika kitabu cha John, kuna mwanamke mmoja aliletwa mbele ya Yesu, alifumaniwa akifanya uzinzi, akaletwa mbele ya Yesu. Wakileta mbele ya Yesu ili wakapate kumstaki, lakini Yesu alipoangalia akachora chini kwa mikono zake, kwa kidole chake, na akainuka na akawaambia kwamba kama unajua kwamba hujawahi tenda dhambi, na ukuwe mtu wa kwanza kutupa jiwe. Lakini walipojichunguza ndani ya mioyo zao, walijua kila mmoja ametenda dhambi, na wakatoka wakaenda, kila mmoja akaenda zake. Nataka asubuhi ya leo kila mmoja wetu ukajichunguze ndani ya maisha ni mwako, yale ambayo umetenda ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, yale ambayo umetoka katika njia za Mungu. Nataka unapojichunguza asubuhi ya leo usikuwe kama wale ambao walitoka wakaenda, lakini nataka tukaungame mbele za Jehova, tukatubu, tukaombe msamaha, na Jehova anaenda kutusamea asubuhi ya leo. Huenda ulitenda dhambi kama unajua, huenda ulitenda kama haujui. Nataka asubuhi ya leo ukajichunguze, ukajichunguze ndani ya maishani mwako, ukajichunguze kabisa vizuri, na ukaenda mbele za Jehova asubuhi ya leo ni kwa ajili ya kuomba msamaha. Nataka kila mmoja, unaweza tu ukainua tu mikono zako juu, kama unaweza ukapiga magoti yako, unaweza ukapiga, maana Jehova anasema tukamrudie na tukamrudie kwa mioyo zetu. Nataka asubuhi ya leo kama hizo mikono zimeinuliwa juu, nataka tukatubu mbele za Jehova, ni kwa ajili ya kuomba msamaha. Kama unaweza ukavunjika mbele zake, unaweza ukavunjika asubuhi ya leo. Nataka kila mmoja ukaitisha msamaha, nataka kila mmoja ukaitisha msamaha. Inua tu mikono zako, inua mikono zako. Hiyo ni saini ya kuonyesha umenyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, umeshuka chini naye akainuliwe. Nataka kila mmoja, maana Jehova atafuti watu wenye roho ngumu. Jehova anatafuta yule mtu ambaye anaweza akavunjika, yule mtu ambaye anaweza akajiachilia. Unapoona hujatenda dhambi mbele za Jehova unamfanya kuwa muongo. Nataka tu asubuhi ya leo kila mmoja inua mikono zako juu. Nataka tukatubu, nataka tukaitisha msamaha, nataka tukaitisha msamaha. Nataka ukamwambie Jehova, Yesu nisamehe. Nataka ukamwambie Jehova tusamehe. Nataka ukamwambie Jehova tusamehe. Nataka ukamwambie Jehova tusamehe. Nataka ukamwambie Jehova tusamehe. Enda tu mbele za Jehova asubuhi ya leo. Itisha msamaha, itisha msamaha, itisha msamaha. Mwambie Yesu nisamehe kupitia kwa maneno ya kinywa changu nimetenda dhambi, kupitia kwa mawazo yangu nimetenda dhambi, kupitia kwa mawazo yangu nimetenda dhambi. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Unaweza ukatubu, unaweza ukatubu, tubu ukimaanisha, tubu ukimaanisha. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe. Wacha nikasikie watu wakitubu, wacha nikasikie watu wakitubu, wacha nikasikie watu wakitubu, wacha nikasikie watu wakitubu, wacha nikasikie watu wakitubu. Nataka ukatubu mbele za Jehova, ni kwa sababu ya dhambi tulitenda. Inaweza ikakuwa kizuizi asubuhi ya leo, inaweza ikakuwa kizuizi asubuhi ya leo. Nataka ukamwambie Jehova, nataka ukamwambie nisamehe, nataka ukamwambie nisamehe, nataka ukamwambie nisamehe. Tubu mbele za Jehova, tubu mbele za Jehova, tubu mbele za Jehova, tubu mbele za Jehova, tubu mbele za Jehova. Itisha tu msamaha, itisha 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 msamaha asubuhi ya leo. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe. Nimejihusisha kwa baraza wenye mizaa, nikatoka katika uweponi mwako kupitia kwa mawazo yangu, kupitia kwa akili zangu, nimekanyaga mahali pasipofaa, nimekanyaga mahali pasipofaa. Maana wengine tumekimbilia dhambi, wengine tumekimbilia dhambi, wengine tumekimbilia dhambi, wengine tumekimbilia dhambi, miguu zetu zimekimbilia dhambi. Itisha msamaha, mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu tusamehe. Tubu, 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 tubu mbele za Jehova, tubu mbele za Jehova. Maana anasema anachukia ile miguu ambayo inakimbilia dhambi, ile miguu ambayo inakimbilia dhambi, Jehova anachukia. Na wengine wamekimbilia dhambi, Juu. Nataka ukafungue anga ya mahali hapa asubuhi ya leo. Nataka ukafungue anga ya kuabudu. Nataka ukafungue anga ya maombi. Najua kwamba hakuna chochote ambacho ni kizuizi. Najua kwamba hakuna chochote ambacho ni kizuizi. Kama ni dhambi ambayo tulikuwa tumetenda, Jehova ametusamea asubuhi ya leo. Kila mmoja inua mikono zako. Nataka ukanene na anga yako. Nataka ukanene na anga ya mahali hapa. Chochote ambacho ni kizuizi, chochote ambacho ni kizuizi ni kwa ajili ya anga zetu. Chochote ambacho ni kizuizi ni kwa ajili ya anga. Chochote ambacho ni kizuizi ni kwa ajili ya anga. Inua mikono zako, inua mikono zako. Nataka ukaharibu kila roho ya kuzimu, kila roho ya kuzimu, roho ambayo inatawala anga zako asubuhi ya leo, hiyo roho ambayo inatawala anga zetu asubuhi ya leo, ela alo ambayo inatawala anga zetu asubuhi ya leo. Maana Jehova amekupatia uweza, Jehova amekupatia mamlaka. Ingia kwenye anga sasa, ingia kwenye anga sasa, ingia kwenye anga sasa. Chochote ambacho ni kizuizi kwenye anga, chochote ambacho ni kizuizi kwenye anga, chochote ambacho ni kizuizi kwenye anga, kila wakuu wa anga wanaotawala anga hii, wanaotawala anga hii, chochote kinachotawala katika anga, kila roho ya wachawi, kila roho ya wachawi, yule roho ya wachawi ambao wamekamata anga, ambao wamekamata anga asubuhi ya leo, ninainua mikono zangu, ninainua mikono zangu, niko ajili ya anga hii, niko ajili ya anga hii. Ninaharibu kila roho ya giza, ninaharibu kila roho ya giza, ninaharibu kila roho ya giza, kila madhabahu ya kuzimu, kila madhabahu ya devil worship, kila roho ambayo inatawala kwenye anga, kila roho ambayo inatawala kwenye anga, kila roho ambayo inatawala kwenye anga. Tuma moto sasa, tuma moto sasa, tuma moto sasa, tuma moto sasa, tuma moto sasa kwenye anga sasa, tuma moto sasa kwenye anga sasa, tuma moto wa Jehova, tuma moto wa Jehova, itisha moto, itisha moto, itisha moto kwenye anga sasa, itisha moto, kila roho ya kuzimu, kila roho ya kuzimu, wakuu wa anga, wakuu wa anga, wanaotawala anga hii, wanaotawala anga hii, chochote ambacho ni kizuizi kwenye anga asubuhi ya leo, chochote ambacho ni kizuizi kwenye anga asubuhi ya leo, ninaachilia moto, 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 naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye anga, kwenye anga, kwenye anga, achilia moto, achilia moto kwenye anga, achilia moto kwenye anga.
Kwa wema wako, ni asante kwa nguvu zako. Jehova Nisi, umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilioni kwa ajili ya maisha yetu. Tumekuita Rabii na tunajua kwamba uko mahali hapa. Jehova Nisi, najua kwamba yote atakayeingia mahali hapa akiwa katika vifungo zitamwachilia katika jina la Yesu. Yeyote atakayeingia mahali hapa kama amefungwa na devil worshiper anaenda kuwekwa huru katika jina la Yesu. Yeyote ambaye anaingia mahali hapa hata kama anatumika anaenda kukombolewa katika jina la Yesu. Hakuna yeyote atakayeingia mahali hapa kama atatumika na devil worshiper. Hakuna yeyote atakayeingia mahali hapa kama atatumika na wachawi. Lazima atakombolewa katika jina la Yesu. Yeyote atakayeingia mahali hapa akiwa katika vifungo zinaenda kumwachilia katika jina la Yesu. Yeyote atakayeingia mahali hapa akiwa na machozi, Rabii anaenda kufuta machozi yake katika jina la Yesu. Ninatangaza ibada ya ukombozi, ninatangaza ibada ya neema kubwa katika jina la Yesu. Baba, onekania mama huyu, onekania mzee huyu. Jehova Nisi, yoyote ambaye ameingia kwenye ibada hii hatatoka jinsi alivyoingia, maana anaenda kukutana na muujiza wako, anaenda kukutana na baraka zako. Baba, pokea sifa na utukufu. Tunakupatia makofi ya ibada, tunakupatia makofi ya ibada, tunakupatia makofi ya ibada, tunakupatia makofi ya ibada. Tunakushangilia asubuhi ya leo tukisema ni asante. Baba, pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Salamia tu jirani yako.